Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, katikati ya Tialam na Jero Complex, mita 50 utakuwa umefika kanisani. Jumanne na Jumatano tunakuwaga na huduma, na tena wiki ambayo inakuja ni wiki ya mafuta. Kuja na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambaye ilikuwa inaongea juu ya Yakobo. Yakobo ni mtoto ambaye baba yake alikuwa amembariki, lakini kwa sababu alienda kwa mikono mbaya, kwa kina Rebeka, kwa kina Laban, akaingia kwa miungu ambaye haikuwa mizuri. Aliishi maisha ya kutembea tena, kwa sababu alichukua baraka sio yake, alichukua baraka ya Esau. Na ukisoma Biblia mzuri, neno linasema ya kwamba ingawa Yakobo alikuwa amebarikiwa, kwa sababu ya kuondoka, baba yake aliambia Esau wakati atakapoona ya kwamba mzigo ambaye amewekwa mabegani mwake ni mzito, atatoa nira mabegani mwake na kupitia pale anaenda kubarikiwa. Na wakati Esau alitambua yale, alienda akabarikiwa sana, na hakuna wakati Esau alirandaranda au kutembatembea, lakini Yakobo aliishi maisha ya shida. Nataka nikuambie, kaa kwa baba yako na utulie kwa baba yako. Wacha kutafuta miungu mingine, kwa sababu kuna watu wamejigiza kwa miungu mingine ambaye ni miungu ya mbali na mapepo, na hiyo miungu yao wanatawala naye, lakini tuikatae kabisa katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo aweze kupigania walio wake ambaye wamesimama na ukweli, ndio ushindi wa Mungu uweze kuonekana katika jina la Yesu Kristo.